The message of God also.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Vijana tupo?
Young people are here.
Kama wampenda Yesu sema amen. Haleluya.
Amen.
Basi bila kuchukua muda,
Without taking too much time,
kwanza nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele za watakatifu wake.
I thank God for giving me this opportunity to stand up in front of His holy ones.
Tena nashukuru viongozi wetu wa ujana kwa kunipa nafasi hii,
I also want to thank the leaders of the youth leaders for giving me this opportunity,
nafasi ya kusimama kwa kusema neno la Mungu.
an opportunity to stand up and say the word of God and preach the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Ya basi tusome pale ambapo tulisomewa na msimamizi
So let us read where we read early on scripture
katika kitabu cha Zaburi au Nyimbo
in the book of Psalms
119 na mstari wa 9.
119 verse 9.
Nasoma kwa jina la Yesu.
I read in Jesus' name.
Nasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Amen.
Amen.
Tuombe.
Let's pray.
Mokole Yesu wa mwikulu abe chawangine nakanyamanga lubaka na imana umbele na bwe batu. Naona utulichine bano batu nabe ungunda bibe utule buchukosi utubwili biungunda umu nikina china la Yesu Kristo naona bibyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa ambapo tumesoma ni sura ambayo imeongea kuhusu vijana.
The place we read is a verse that's talking about young people.
Na leo ni siku ya vijana. Bwana Yesu asifiwe.
And today is youth service. Praise God.
Hivyo naamini vijana tupo wengi leo na
And so I believe that there's a lot of young people here.
neno la leo litakuwa limetuhusu.
And today's word will be for us.
Basi hapa ambapo tumesoma
So where we read,
ni kitabu cha Zaburi na ni maandishi ya mtu ambaye hakujulikana.
and it's a writing for the author is unknown.
Kwenye kitabu cha Zaburi kuna waandishi wengi na wengine hawakujulikana.
In the book of Psalms, there's so many authors and others are unknown.
Kwa hiyo haitakuwa shida sana mpaka tujue ni nani, ila tutaenda kwa haya maandishi ili tujifunze kwa siku ya leo yatatusaidia nini. Amen.
It's not so necessary for us to know the author, but we will just hear the message so that way we can learn something from this.
Kwenye haya maandiko
Within this verse,
kuna mambo mawili ambayo huyu mwandishi aliyaongea.
there are two things that the writer said.
Huyu mwandishi aliongea kuhusu kijana
He talked about the youth,
na tena akasema kuhusu njia.
and he talked about the way.
Sasa kijana ni nani
So what is a young person?
na njia ni nini?
And what is the way?
Kijana kwa ainisho ya kawaida ni
And as the normal definition of a young person,
mtu mwenye miaka 13 kwenda mpaka 25.
a young person is normally a person from the age of 13 to the age of 25.
Kwa ainisho ya kawaida ndo kijana.
That is the normal definition of a young person.
Lakini ina utofauti sana na mila. Huwaga inatofautiana kutokana na mila zilivyo.
But there is a lot of differences based on the cultures.
Kuna wale ambao wanasema vijana ni kuanzia 15 mpaka 30.
There are those who say young. There are some who say young people are from 15 to 30.
Wengine wanasema ni 18 mpaka 40.
And others said it's from 18 to 40.
Kwa hiyo inatofautiana kutokana na mila za watu au kutokana na nchi.
And so there's a little difference based on the countries and cultures.
Huyo ndo kijana.
That's a young person.
Na njia ni nini?
What is the way?
Njia ni sehemu ambayo mtu anapitia
A way is a place where a person goes
kwa kufikia sehemu nyingine.
to arrive to another location.
Ndo ainisho ya kawaida ya njia, sehemu ambayo mtu anapitia kwa kufikia sehemu nyingine.
That is a normal definition of a way is a path that a person uses to reach another location.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Amen.
Sasa mwandishi alimaanisha nini alipouliza swali hili kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
So,
Alimaanisha nini?
what did the author mean by saying that how can a young person purify their ways?
Kwenye ainisho hii au kwenye swali hii ambayo mwandishi alijiuliza,
From this question that the author asked,
alitaka kumaanisha ni jinsi gani kijana atatengeneza vizuri maisha yake ili yawe na matokeo mazuri hapo baadaye.
he was asking, how can a young person build in their life in a way that they will have the most better outcome?
Itakuwaje kijana, atafanyaje kijana ili aweke maisha yake vizuri yakawa na matokeo mazuri kwa kesho?
How can a young person build their life so that they can have a better outcome tomorrow?
Kwa sababu maisha ya kesho ni maisha ambayo wewe unayafanya leo, unayaandaa leo.
Because the life that you are having in the future is a life that you are preparing right now.
Sasa itakuwaje kijana Mkristo afanye maisha yake kuwa mazuri kwa kesho?
So how can a young Christian build his life to have a good life in the future?
Pale chini alijibu
And he answers in the following words.
akasema atapata hayo maisha au atayafanya hayo maisha kuwa mazuri kwa kutii na kulifuata neno la Mungu.
And he said he will build a life that is good by obeying and following the word of God.
Lako nani? Lako Mungu, amesema mtafsiri tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Praise God.
So kwa hiyo kwenye haya maandishi mhubiri anataka asaidie, mwandishi anataka asaidie kijana kwamba ni njia gani wewe kijana utafanya maisha yako kuwa mazuri, utafanya maisha yako yapate kuwa na sehemu nzuri baada ya leo.
And within this passage, the author is basically asking you as a young person, what can you do to better your life? What can you do to have the most good outcome in the future?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nafikiri hayo ndo maneno ambayo huyu mwandishi anataka atueleze au atuambie,
And those are the words that the author here is trying to tell us.
na ndiyo swali ambayo sisi tutajifunza leo.
And that's the question we are going to learn today.
Ni tabia zipi au ni njia ipi ambayo kijana Mkristo atakuwa nayo itakayomsaidia kwenye maisha yake ya kesho?
What ways or what attitude or what way can a young person have so that way they can have a good life tomorrow?
Hili ndio swali ambalo mwandishi anatuuliza, na
That's the question here.
sisi tutajifunza kidogo maneno tofauti tofauti au tabia tofauti tofauti ambazo kijana Mkristo anafaa kuwa nazo kwa kufanya maisha yake kuwa mazuri. Amen.
And we will go ahead and learn and try to find out what are some characteristics or some attitude that we can have so that we can have a good life tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Cha kwanza ni tabia ya kawaida ya kila mtu, kila kijana.
The first one is a normal habit of every young person.
Kila kijana ana tabia ya kujifunza.
Every young person would desire to learn.
Tabia ya kwanza ni kujifunza, kupenda kujifunza.
The first lesson is wanting to learn.
Kwenye maisha yetu kuna vitu vingi vya kujifunza.
And within life, there's so many things we can learn.
Watu wanajifunza, anataka kuwa daktari, anajifunza udaktari.
There are people that want to be doctors, so they learn on how they can become doctors.
Anataka kuwa mwana teknolojia, anajifunza uteknolojia.
They want to be technicians, and so they learn about technologies.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hivyo ni kawaida ya kwenye maisha, watu wanajifunza vitu vingi, wanajifunza, wanajifunza mpaka saa zingine wanajifunza hata na kumkosea Mungu.
It's so that people learn and learn, and it gets to the point where they learn so much that they're starting to go against God.
Wanajifunza mpaka kukosea Mungu, wanajifunza mpaka watajifichaje mbele za Mungu asiwaone.
And so they start learning and they start teaching themselves on how they can hide away from God so God doesn't see them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Lakini neno la Mungu linatusaidia kwamba kijana Mkristo lazima awe na moyo wa kujifunza kumjua Mungu.
But the Word of God teaches us that a young person, a young Christian should have a heart of wanting to learn How to live according to God's will.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kijana Mkristo lazima awe na moyo wa kutaka kumjua Mungu sawasawa. Jiulize kama kijana Mkristo unataka ujue Mungu, unauliza Mungu kwanza ni nani?
And as a young Christian, you have to have the mentality of wanting to know who God is.
Kwa nini mimi niliokoka?
Why was I saved?
Nitapata faida gani kwa ajili ya kuokoka?
What is it going to benefit? What benefits am I going to get from being saved?
Nikifa nitaenda wapi?
If I die, where will I go?
Kweli mtu akifa ataenda kuzimu?
Is it true that if a person dies, they go to hell?
Ni kweli kuna moto au moto haupo? Ni fake news.
Is it truly that it's the lake of fire? Is it just fake news?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima unakuwa na moyo wa kujifunza. Tabia ya Mkristo au tabia ya kijana Mkristo ni kutaka kujifunza kuhusu Mungu, kutaka kujua Mungu kwa undani.
And an attitude that we should have as young Christians is the attitude of wanting to learn or educating ourselves to know God deeply.
Mwandishi anasema kwamba ili mtu awe na njia nzuri ni kumtii na kufuata neno la Mungu. Sasa katika kutii na kufuata neno la Mungu lazima ujifunze neno la Mungu linaniambia niwe nani, niwe mtu wa aina gani, unajifunza. Amen.
The writer in this passage, he says that there's only two ways that a person can purify their ways or make themselves to have a better life, and that is to obey and to live according to the word of God. So you have to be able to have the heart of wanting to know what the will of God is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Praise God.
Basi na kuna msemo ambao waga unasemwa, mtu anayependa kujifunza ni mtu ambaye anapenda kujua.
There's a saying that says the person that desires to learn is a person that desires to know.
Mtu akitaka kujua lazima awe na moyo wa kujifunza.
If you want to know something, you have to have a heart that wants to learn.
Na mtu anayetaka kujifunza ni mtu anayependa kujua.
And a person that's learning is a person that wants to know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kama unapenda kujua, lazima uwe na moyo wa kujifunza.
If you want to know something, you have to have a heart of learning.
Vijana wengi waga wanakimbia kujifunza kitu.
A lot of young people run away from learning.
Na huyu mwandishi anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake.
And this writer here says, how can a young person make their way pure?
Na katika kuijua hiyo njia yako lazima ujifunze njia yangu ni ipi.
And in order for you to know that way, you have to ask yourself, you have to learn what is that way first.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna vitu vitatu kwenye kujifunza.
There are three things when it comes to learning.
Wakati mtu anajifunza, anafundishwa kufanya kitu.
When you're learning, you are taught to do something.
Wakati mtu anajifunza, anakatazwa asifanye kitu.
And when you are learning, when you're in the process of learning, you are taught not to things not to do.
Na wakati mtu anajifunza, anauliza maswali.
And when you are in the process of learning, you also ask questions.
Ni vitu vitatu ambavyo huwezi ukavitoa kwenye kujifunza.
Those are the three things that you cannot take away from learning.
Utafundishwa kufanya kitu fulani.
You will be taught the do's.
Tuseme mfano, kama unajifunza kuwa daktari, mwalimu atakuambia udunge sindano sehemu fulani, usidunge sindano sehemu hii kwa sababu utaumiza mtu.
For example, when you are learning to become a doctor, you're educating yourself to be a doctor, the teacher will teach you where to put a needle and where not to put a needle so you don't hurt the person.
Akikwambia fanya hapa, yaani anakuruhusu ufanye kile. Akisema usidunge hapa, anakukataza kufanya kile. Amen.
When he tells you poke here, that means he's telling you what to do. When he tells you do not poke here, that means he's telling you the don't do's.
Lakini inakuwa ni vigumu saa zingine watu kujifunza kukatazwa kufanya kitu.
But it becomes very difficult when people are being told that don't do's.
Watu wengi wanakataa kuambiwa usifanye.
A lot of people refuse being told don't do this.
Lakini kwenye neno la Mungu kuna hiyo hiyo kitu. Mungu, kwenye maneno ya Mungu kunafanya kitu fulani na kuna kukukataza kufanya kitu fulani.
Within the Word of God, there are the do's and there are the don'ts.
Na kwa sababu sisi vijana tuko tayari kujifunza, lazima tukubali kukataa kitu ambacho tunaambiwa tusifanye na kufanya tunachoambiwa tufanye. Amen.
And because we are young people, we are ready to learn. We have to be ready to accept the do's and we have to be also ready to accept the don'ts.
Na pia kuuliza maswali.
And to also ask questions.
Sielewi kitu fulani, uliza.
I don't understand this thing, ask.
Sijui kama nikifanya hivi nitakuwa nimekosea, uliza.
I don't know if I do this, I'll be in the wrong. Ask.
Na yenyewe ni njia ya kutaka kujua. Bwana Yesu asifiwe.
That is also a way of you wanting to know.
Hivyo hivyo kwenye Biblia Yesu mwenyewe anasema jifunzeni kwangu.
Also within the Bible, Jesus said, imitate me.
Tukisoma kwenye Mathayo 11:29, mwalimu tusaidie pale.
When we read Matthew
Mathayo 11:29.
11, verse 29.
Mathayo 11:29 inasema hivi: Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Amen.
Matthew
Bwana Yesu asifiwe.
11, 29 says, take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yesu anasema jifunzeni kwangu.
Jesus is saying, learn from me.
Na anasema tujifunze nini?
And what is he telling us to learn?
Anatuambia tujifunze kuwa wapole na wanyenyekevu.
And he's telling us to learn how to be gentle and humble.
Kitu kingine cha kijana Mkristo
And another thing for a young Christian
ni kuwa mpole na mnyenyekevu.
is to be humble and gentle.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mtu mnyenyekevu au mtu mpole ni mtu wa aina gani?
What is a gentle person?
Ni mtu ambaye anataka kuonywa, mtu anayetaka maonyo,
It's a person that accepts criticism
mtu anayetaka kukosolewa na kushauriwa.
and a person that accepts advices.
Wakati anapokosea au wakati anapotaka kujua kitu, anasikia kutoka kwa watu wengine,
When he's about to learn something or when he desires to learn something, he hears from other people.
anakuwa ni mtu mpole.
He's gentle.
Talento walonda.
This is not a very harsh person.
Mtu ambaye akiambiwa kitu inakuwa ni shida.
A person that's very angry when they tell us something, it becomes a problem.
Mtu ambaye akishauriwa inakuwa ni magomvi.
And when they are advised, it becomes a fight.
Hapana, sio tabia ya vijana wa Kristo.
That is not a habit or an attitude of a young Christian.
Vijana wa Kristo wana tabia ya upole.
A young Christian is gentle.
Watu walio rahisi kusogelewa na watu wengine.
A person that's approachable by other people.
Sio mtu ambaye hata viongozi wengine wanajiuliza, akimuona pale anasema afadhali angekuwa fulani ningemuita.
It's not the type of person where even the leaders look at you and they're like, I'd rather go with somebody else.
Hata wamama wa kanisa, hata wababa wa kanisa wanamuona ni fulani, anatamani angeita mtu mwingine kwa sababu ni wewe uko pale, anakukimbia.
And you shouldn't be that type of person where even the mothers or the fathers in the church, whenever they see you, they'll rather go another way and choose a different person. They're running away from you.
Hapana, hiyo sio tabia ya kijana mlokole.
That is not a habit or an attitude for a young Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kijana Mkristo ni kijana mpole.
A young Christian is gentle.
Tabia za kijana mpole ni zipi?
What is or some character of a young, gentle Christian?
Kijana mpole ni mtu kama tulivyosema, ni mtu ambaye anataka kuonywa, kushauriwa na kukosolewa.
A young, gentle Christian is a person that's willing to learn and willing to be taught and to be advised and to be criticized.
Kuna watu wakishauriwa anakukimbia, alafu anaona kama vile mmeshagombana tayari.
There are people when you advise them, they retract and they see that you guys have already fought.
Ule mtoto bwana yeye tu londana.
There are young people, when you advise them or when you give them advice, they become almost like your enemy, where now they're saying that that person must have something against you.
Sikio la kijana Mkristo
A young Christian's ear
linapenda mashauri.
desire advices.
Tabia ya kijana Mkristo
The attitude of a young Christian is gentleness.
ni mpole. Hapana, kwenye kundi la Wakristo, sehemu ambayo vijana wa Kristo wapo, kuna watu wanaogopwa kwa sababu ya kinywa.
And it shouldn't be that when there's a group of young people, people are running away from that group.
Kijana Mkristo ana uwezo wa kuzuia ulimi wake.
A young Christian is able to tame their tongue.
Ni tabia ya mtu mpole.
That is an attitude or a character of a gentle person.
Kuna watu ambao hasira zao zimejikonekti na ulimi.
There are other people where their anger is connected to their lips or their tongue.
Akiwa na hasira, ulimi wake unawaka,
Whenever they're angry, their tongue gets on fire.
anaanza kutoa maneno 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 mpaka watu wengine wanashindwa kuelewa. Hata Wakristo wetu biko
And so they start saying things and they say a lot of things to the point where people are asking themselves, is this person truly a Christian?
momona msose na ete benu mshimondi chongobora.
You guys came after me. Why are you guys running away now?
Hapana, hiyo sio tabia ya Mkristo.
That is not an attitude of a Christian.
Kijana Mkristo, hata wazee wa kanisa wanamsogelea na kumwambia usifanye hiki, na anakikubali.
A young Christian, even the elders of the church approach you and they are able to advise you and tell you not what not to do.
Anakuwa na urahisi wa kufikiwa,
And so you are approachable.
anakuwa na urahisi wa kubadilika.
And you are also have the ability to be able to change.
Urahisi wa kubadilika ndo tabia ya mtu ambaye ni mpole. Akiambiwa kitu na kweli kinaonekana kibaya, anakiacha kwa uharaka.
A gentle person is able to be told something and they are able to leave that thing alone.
Inakuwa ni tofauti na mtu mwenye kiburi na dharau.
It's different from a person that's arrogant.
Mtu aliye na upole
A gentle person
na aliye mnyenyekevu anakuwa na umbali sana na kiburi na dharau,
and a person that's humble, they are away from pride and arrogance.
kwa sababu kiburi na dharau vinaleta mtu kuwa mtu wa kujiona yeye.
Because pride and arrogance bring this superiority about a person
Hawezi kusikia mtu mwingine akimuonya.
where they cannot listen to any advice or they cannot listen to any warnings a person is giving them.
Ndio maana saa zingine tunafikia kwamba tunaanza kusema ule mkati unitenda tenda ine maoza au itenda nile na kiburi.
This is why we even get to the point where we're saying, well, this person is always saying that I'm arrogant or I have pride.
Ni kwa sababu unapoambiwa vitu waga hutaki kubadilika,
It's because when you are told something, you don't want to change.
mpaka wanakukimbia, wanakuacha kukuambia. Siyo tabia ya kijana Mkristo.
To the point where people start running away from you and they stop telling you. That is not an attitude of a young Christian.
Kijana Mkristo anakuwa na tabia ya kubadilika.
A young Christian is able to change.
Kijana Mkristo anakuwa na tabia ya kuzuia ulimi wake.
A young Christian is able to control their tongue.
Na hizo ndio njia za kijana Mkristo kufanya vizuri njia yake kwenye maisha yake ya Ukristo na ya baadaye. Amen.
And those are the way that a young Christian can build their life so that way they can have a better life tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaingia njia nyingine ya kijana Mkristo,
We're going to another way of a young Christian
ni kujitenga na uovu.
is to separate yourself from evil.
Kijana Mkristo ni kijana ambaye anakimbia uovu, anajitenga na uovu.
A young person is a person that runs away from evil, run away from the sin or the bad things.
Lakini Ukristo wetu wa leo inakuwa ni vigumu watu kujitenga na uovu.
But nowadays, our Christianity, it's very hard for us to separate ourselves or set ourselves apart.
Ndio maana unaona kwenye kanisa mpaka na uovu wote umeshaingia, kwa sababu watu wanashindwa kuacha uovu.
This is why you see that even in our churches, there's evilness in our churches because people are not running away and they're not setting themselves apart.
Kwenye Ukristo au kundi za vijana wa Kristo, uovu bado unasikika humo.
And even in the groups of young Christians and groups of Christians in general, there's still evilness in there.
Bwana Yesu atusaidie. Amen, amen.
God help us.
Bado tupo?
Are we still here?
Amen, amen.
Amen.
Kule nyumbani kulikuwaga vijana wengi ambao walikuwa wanapenda maombi,
Back home, there were a lot of young people that were in prayer a lot.
lakini wazee walikuwa na hofu,
But the elders were worried.
na hofu ilikuwa wanaweza wakabeba na dhambi kwenye yale maombi.
And the elders said they may also take sin into those prayer groups.
Hivyo ilianza kufikia wale wazee wanataka vijana wakienda kwenye maombi lazima na wazee na wenyewe wawe pale,
And that's why the elders said, well, whenever young people go to prayer, the elders will also be there.
kwa sababu wanaogopa kwamba vijana wakifanya wenyewe tu wataleta kitu mle ndani.
Because they were afraid if the young people just do it themselves, they will bring something inside.
Ni tabia ya vijana wa Kristo?
Is that an attitude for young Christians?
Hapana. Amen, amen.
No. Amen.
Vijana wa Kristo ni watu hata kama wakiachwa wenyewe wanaongozana kwa Roho Mtakatifu, hawaleti dhambi pale ndani,
And young Christians are people that even if they are left alone, they are able to lead themselves by the Holy Spirit and they don't bring sin inside.
kwa sababu wanajitenga na dhambi.
Because they set themselves apart from sin.
Lakini makundi ya vijana inafikia, mnasikia vitu ambavyo vijana wasingesikilika wanafanya.
And we hear in a lot of young Christians groups doing things that they should not have been doing.
Inaleta aibu kwenye kanisa. Unasikia mpaka vijana wa Kristo kwenye kanisa wanabebeshana mimba.
And you hear, it brings shame to the church. You hear to the point where young Christians are getting other young women pregnant.
Mara mwalimu wa kwaya ameshaanza kufuata wanakwaya.
Or maybe the choir leader is asking out the choir members.
Inaleta aibu kwenye kanisa.
It brings shame to the church.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise God.
Kijana Mkristo anajitenga na dhambi.
A young Christian set himself away from sin.
Kijana Mkristo sio mwongo.
A young Christian is not a liar.
Kijana Mkristo ana tabia ya ukweli.
They are trustworthy. They are truthful.
Ni mkweli.
They are truthful.
Kijana Mkristo sio mtu anayefanya kufanya watu wamwamini kwa maneno ya uongo.
A young Christian shouldn't be a person that make people believe them through lies.
Kuna watu ambao labda hata uongo umeshapitiliza, hahitaji hata sekunde ya kuwaza ili afunge uongo.
There are people where they have mastered lies to the point where they don't even need a second to come up with a lie.
Wewe ukimuuliza tu swali, uongo utakuwa tayari umejipanga. Yaani anasubiri swali tu.
When you ask a question, the lies is already there. They're just waiting for the question.
Na atakueleza uongo ambao unafanana na kweli na utaamini.
And they will tell you a lie that is so close to the truth and you will believe it.
Na hiyo ni tabia ya vijana wa Kristo?
Is that attitude for young Christians?
Hapana.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kijana Mkristo ana tabia ya ukweli.
A young Christian should be honest.
Anajenga uaminifu kwa ukweli.
They build trust through honesty.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Hizi ni njia ambazo kijana Mkristo anajenga maisha yake, anajenga Ukristo wake kwa ajili ya faida yake ya kesho.
These are ways that a young Christian build their life or live their life so that way they can have a good outcome in the future.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kwenye kitabu cha Timotheo 4:12 tusaidie pale mwalimu.
In the book of Timothy,
Tunataka maliza, hatutakawia leo kama wanavyosema wa viongozi pale.
we're about to finish.
Timotheo wa kwanza 4:12 inasemaje?
1 Timothy verse 4:12, it says,
Timotheo wa kwanza 4:12 inasema hivi: mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
praise God.
Amen, amen.
Amen.
Huyu Timotheo anashauriwa na Paulo kwamba awe kielelezo.
And Timothy was being told by Paul to be an example.
Uwe kielelezo kwa nini? Kwa mwenendo, tabia,
To be an example through conduct, character,
usemi
speech,
na usafi.
and purity.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So kijana Mkristo anakuwa ni kielelezo, ni fundisho, ni nuru kwa watu wengine.
So a young Christian is an example. They're the person that people look up to. You are the light for other people.
Sasa unakuwa kielelezo kwa tabia ipi?
And so how would you be an example? Through what attitude?
Kwa usafi upi?
With which purity?
Kwa usemi upi?
With what kind of speech?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kila kitu unachokiongea unakichuja.
And everything that you say, you have to examine it.
Matendo unayofanya mbele za watu wengine unayachuja.
The things and the things that you're conducting yourself in front of people, you have to examine it.
Tabia unazozionyesha kwa watu wengine unaziangalia kabla ya kuzifanya.
The attitude that you're showing before people, you have to examine it before showing it.
Timotheo anaambiwa awe kielelezo. Atakuwa kielelezo na uongo,
Timothy was being told to be an example. Is he going to be an example of a liar?
atakuwa kielelezo huku akiwa na wake wengine wa nje,
Will he be an example of having multiple wives outside his marriage?
atakuwa kielelezo huku ni mke wa pale chini wa kiongozi.
Will he be an example by having a side chick?
Bwana Yesu atusaidie.
Praise God.
Hapana, Mkristo, kijana Mkristo anakuwa kielelezo kwa tabia iliyo safi.
A young Christian is a Christian that has their way pure.
Kuwa na tabia iliyo safi ndiyo inakufanya uwe kielelezo kwa watu wengine.
Having a pure attitude is what's going to make you be an example to other people.
Lakini vijana tunapata shida kwa sababu mpaka huko nyuma kuna watu ambao wanakataa kuja kwenye Ukristo kwa sababu wanaona tabia zetu sio.
But For us as Christians, there are even people who do not come to church because whenever they look at our attitude, they are unable to accept that we are Christians.
Wanajiuliza hivi, hata nikienda kanisani nitakuwa nani? Sina wenyewe wako kama sisi.
And they even ask themselves, even if I go to church, what am I going to be doing? That they are just like we are.
Wanaishi kama tunavyoishi, wanafanya kama tunavyofanya.
They live just like we live.
Sasa nitaenda ili nipate faida gani?
They live just like we live. They do the things that we're doing. So what benefits am I going to get by going to church?
Kuna watu wanakataa kwenda kanisani, wanakataa kumkubali Mungu kwa sababu wale ambao wanasema wamekubali Mungu sio kama watu wanaokubali Mungu.
There are people who reject to accept God because they see the attitude of those that have believed. The attitude is the same as those that have not believed.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Amen, amen.
Amen.
Neno la mwisho, kijana hujitenga na mambo yasiyo muhimu.
The last word. A young person, you set yourself apart from unimportant things.
Kijana Mkristo anajitenga na mambo yasiyo muhimu.
You set yourself apart from unimportant things.
Wacha tusome kidogo
Let us read real quick
ili atusaidie hapo.
so it can help us here.
Tukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 15 na 33.
But when we read 1 Corinthians,
Tusaidie pale mwalimu.
Inasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Kuwa kwenye makundi mabaya inaharibu tabia njema ya kijana Mkristo.
Being in bad groups, it ruins a good character of a Christian.
Kuna vijana ambao hata kwenye kundi za online wamejiingiza kwenye makundi ambayo hayafundishi Ukristo.
There are people, young Christians that are in groups even online that does not teach anything that's to do with Christianity.
Hazifundishi mtu kuwa na tabia njema.
It doesn't teach on how you can have a good character.
Shuleni kwetu tunakuwa na watu urafiki ambao hawafundishi mtu kuwa na tabia njema.
And even at church, we have friends who don't teach us to have good character.
Shuleni.
Oh, sorry, school.
Hata nyumbani tunaingia kwenye makundi ambayo hayampi Mungu utukufu, hayasaidii wewe kuishi maisha mazuri.
And even at home, we enter to groups that do not glorify God, and nor does it help us live a good life.
Sasa kijana atawezaje kusafisha hiyo njia? Ni kuacha yale makundi ambayo hayana umuhimu kwenye maisha.
So how can a young person purify the way? It will be by leaving those church that, I mean, those groups that don't edify you, that don't help you.
Unaachana na makundi ya pombe ambayo tu kazi yao ni pombe, haikusaidii, ni kupigana tu.
Leave the groups of drunkards who do nothing but drink and fight.
Achana na makundi ya kukusaidia mpaka tu ni wanawake wanawake au wanaume wanaume tu,
Leave the group that all they talk about is just women, women, or men, men.
hayakusaidii chochote kwenye maisha.
It's not helping you with anything in life.
Maisha yako ya kesho yanadipendi na maisha ya leo.
Your life tomorrow depends on your life today.
Unachokifanya leo ndiyo matokeo yako ya kesho.
The decisions that you're making today will be the outcome of tomorrow.
Na kijana Mkristo ni kijana mpole,
And a young Christian is gentle.
ni kijana anayetaka kujifunza,
Is a Christian that will desire to learn.
ni kijana aliye na uwezo wa kuzuia ulimi wake,
Is a Christian that's able to control their tongue.
na kijana anayejiepusha na makundi yasiyo na maana,
And a person that set themselves apart from unimportant groups that does not help anything in his life.
yasiyomsaidia chochote kwenye maisha. Na huyu ndiye kijana Mkristo ambaye ataisafisha njia yake kwenye maisha yake ya kesho.
That is a person that is going to be able to guide their life so that way they can have a better life tomorrow.
Tunamaliza na kitabu kimoja cha Yohana wa kwanza 2:15 mpaka 17 na tutamalizia hapo.
We'll finish with one more passages and then we'll end it there.
Inasemaje pale mwalimu?
Yohana wa kwanza. Tutasoma Yohana wa kwanza 2:15 hadi 17. Tutasoma kwa jina la Yesu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anayeipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake.
If you love the world, the love of God is not in you.
Kama hauna Mungu, hauna njia salama.
If you don't have God, you don't have the right way.
Kama ukutaka kujioka kwa Mungu, utakuwa na maisha mabaya kesho yake tu.
And if you don't want to submit to God, you're going to have a bad life either way.
Atawezaje kijana Mkristo kusafisha njia yake?
How can a young person purify their way?
Kwa kumtii Mungu na kusikiliza neno lake. Bwana abariki neno lake.
It's by obeying God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana ndio tunaenda kukaribisha mtangazaji wetu wa leo,
And so we are going to call our lady to give us the announcements.
Dada Samia, tupatie matangazo ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.